Nimetekeleza maagizo yote ya serikali kwamba kama unavyojua hivi sasa tupo kwenye bunge hili la bajeti, na sisi kama wabunge hatuwezi kukimbia bajeti eti kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Kama unavyojua kwamba hivi sasa nchi kama nchi ipo kwenye wakati mgumu sana, na sisi bunge ni sehemu ya serikali. Serikali inaundwa na mihimili mitatu, inaundwa na muhimili wa watendaji ambao ni executive, lakini pia kuna wale wanaosimamia sheria ikiwemo mahakama, lakini kuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo sisi kazi yetu ni kutunga sheria za wananchi na kupitisha bajeti. Kwa hiyo hatuwezi kuacha bajeti eti kwa sababu kuna ugonjwa wa korona. Kwa hiyo niko ndani ya bunge na serikali imetoa maelekezo. Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatoa maelekezo yote kwamba unavyofika ndani ya bunge ni lazima ukubali yale masharti ambayo serikali ama Wizara ya Afya imeyaweka. Kwa mfano kuvaa barakoa, lakini pia kutakasa mikono. Na kama unavyoona hapa mlangoni kwamba kila mbunge anaingia lazima aweze kupimwa joto lake kama limepanda au ama la. Kwa hiyo tuko kutekeleza yale ambayo wananchi wametupangia kuyafanya kwa sababu ya kupitisha bajeti. Lakini nikijibu swali lako kwamba ni barakoa ya aina gani hii, ni kweli kwamba ni barakoa ya kipekee kidogo, lakini kama unavyoona hii ya ndani ni barakoa ya kawaida kabisa, lakini hii ya nje hii ni maski ambayo inazuia hata mtu akipiga chafya. Kwa mfano mtu akipiga chafya, basi ule unyevu unyevu hauwezi ukanifikia hapa usoni. Ndio maana unaona kwa kweli nimevaa barakoa ya kipekee kidogo ambayo inapatikana hapa hapa nchini Tanzania. Ukienda kwenye duka la dawa, maduka yale makubwa ya dawa, kwa mfano hapa Dodoma kuna duka moja linaitwa Nakiete, pale Dodoma mjini hapa katikati pale, hizi barakoa zinauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo nimeweza kuvaa hii kwa lengo la kujikinga. Hii hata mtu akipiga chafya haiwezi kunikuta kabisa. Hata mimi mwenyewe nikipiga ile chafya basi zinaishia ndani kwa ndani. Kama unavyoona ni barakoa ya kiplastiki.
Lakini Mheshimiwa Maftaha, hii imekuwa wewe ni mbunge wa kwanza kabisa kuonekana nayo hii. Lakini nini labda neno au wito kwa wabunge wengine?
Ni kwa kwamba nimekuwa ni mbunge wa kwanza kuvaa hili kwa sababu ya kujali, na kimsingi kama unavyojua kwamba ugonjwa huu kweli upo, serikali imethibitisha, wataalamu wamethibitisha kwamba upo, na hapa bungeni pia kuna tuhuma kidogo, kuna baadhi ya wenzetu ambao tuliambiwa kwamba wamepata ugonjwa wa korona, wengine wamefariki. Kwa hiyo mimi nimekuwa wa kwanza kwa sababu ya kuzingatia vigezo ambavyo serikali imesema tuweze kuvichukua. Lakini wito wangu kwa wabunge wengine basi waendelee kuvaa maski zile za kawaida, lakini pia kuvaa hizi ambazo za plastiki ambazo hata unyevu unyevu kwa mbali hauwezi ukakukuta na wala wewe huwezi kuambukiza wengine.
Mheshimiwa, mwisho kabisa, CUF mmekuwa na alikuwa katibu mkuu Mheshimiwa marehemu Khalifa. Tuambie kitu, Mheshimiwa Khalifa alikuwa mtumishi wa namna gani? Yes.
Yes, ni kweli tulikuwa na katibu mkuu wetu Khalifa Suleiman Khalifa, Mwenyezi Mungu amemchukua mbele ya haki, na kama unavyojua kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulizuia. Yeye ametangulia, lakini alikuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi mwadilifu, kiongozi anayempenda kila mtu, na sisi kama chama tulishatoa salamu zetu kwamba tumepoteza kiongozi ambaye ni shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anatusaidia kutuunganisha Wazanzibari na wenzetu wa huku Tanzania bara, kwa maana kwamba kichama. Kwa hiyo tumepoteza kiongozi ambaye kimsingi pengo lake litazibika, lakini kwa muda mrefu sana sana. La msingi tu kwamba tutumie fursa hii mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuendelee kumwombea dua Mwenyezi Mungu aweze kumlaza pema na amuondoshee adhabu za kabri na adhabu za mahshar na adhabu za moto wa Jahannam kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyotuasa. Tuendelee kuombea marehemu wetu, na sisi kama chama cha wananchi CUF, mimi kama makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tanzania bara, tunaendelea kumwombea dua Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin.
Neno la mwisho kwa mwenyekiti Lipumba kwa namna amekuwa kiongozi bora kwa CUF.
Yes, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ndiyo mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, na amekuwa mwenyekiti bora sana. Na hivi juzi nilikuwa wakati nachangia Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano, niliweza kuzungumza, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti kwamba namna gani tunaweza tukashirikiana na serikali katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa hili la corona. Sisi kama wabunge wa chama cha wananchi CUF, mwenyekiti alituasa kwamba lazima mkae bungeni mshiriki Kikamilifu vikao vya bunge hili la bajeti, huku mkichukua tahadhari zote kama hivi unavyoniona mimi na wewe ukawa umenishangaa kama nimevaa barakoa ya kipekee kabisa. Haya ndiyo maagizo ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, na sisi wabunge wa CUF tunatekeleza maagizo yake kama mwenyekiti wetu wa chama kwamba hatutatoka ndani ya bunge, tutaendelea kuunga mkono mambo ya msingi ya serikali, yale ambayo tunaona tuna kila sababu ya kushauri serikali yaweze kuyarekebisha. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anatuambia kwamba hili shaurini serikali, lakini hili ni jema, hili liungeni mkono. Huyu ndiyo kiongozi, huyu ndiyo mwenyekiti bora kuliko wenyeviti wote wa vyama vya siasa Tanzania.
Neno la mwisho kwa wakazi wa jimboni kwako.
Wananchi wa Mtwara mjini, kwanza ninawashukuru sana, lakini pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu nashirikiana nao usiku na mchana. Hivi sasa tuko kwenye mtaa kwa mtaa kugawa barakoa pale Mtwara mjini kwa wale ambao hawana uwezo wa kununua, tunashirikiana nao tunagawa hizi barakoa. La umuhimu tu kwamba nawashukuru sana, wameendelea kuniunga mkono kwa kipindi chote cha miaka 5, na nafarijika kuwa ni miongoni mwa mbunge ambaye katika wabunge tatu bora Tanzania ambao wakiita mikutano kuzungumza na wananchi wao, wananchi wanaitika sana. Basi ni mimi mbunge wa Mtwara mjini. Kwa hiyo ninashukuru wananchi wangu wa jimbo la Mtwara mjini, waendelee kuniunga mkono. Sikuangusha miaka 5 hii iliyopita au ambayo tunaimalizia, na inshallah Mungu akipenda sitawaangusha tena miaka 5 ijayo. Waendelee kuniunga mkono, kuunga mkono mafuta na chuma, mashine ya kusini.